Wa Kenya? So imekufaidi nini kwenda nyinyi mnataka? Na baada ya kufanya hiyo vitu yote, siku iliisha haikuisha? Siku iliisha haikuisha? Leo tunavyozungumza, nani rais? Nani rais? So mulidu? No, tuulizane. Baada ya kuvunja supermarket, baada ya kuibia watu, baada ya kufanya rape, baada ya kufanya defilement, baada ya kuumizwa, baada ya kuumiza polisi, nani rais wa Kenya? Nani rais wa Kenya? So imekufaidi nini kwenda kwa barabara na kusumbuka na kuimba? Si ni waste of time? Bungoma, mimi leo nawaomba. Namba moja, tuombee Kenya. Namba mbili, tuombee polisi. Tunahurumia wale watoto pengine walipatikana njia mbaya wakawawa. Lakini pia IPOA, mnapoenda kufuata polisi, tafadhali pia tuambie wale walipiga polisi. Wacha tu kusema ya kwamba unafuata tu wale ambao wamepiga raia, lakini na wale polisi walikanyagwa vichwa wafanye nini? Na ni watoto wa watu. Kila siku mimi nikipita town, nikienda constituency, napatana na watu, oh, Mheshimiwa Osoro, nisaidie polisi na recruit next week, nisaidie niingie polisi. Lakini wakati wanaenda kufanya kazi yao, ai, ya mwisho kabisa, zile police station zilichomwa kule Kikuyu, Dagoretti Kikuyu na kule na court. Tunawaambia watu ya kule ng'ambo, kama hamtaki polisi, watu ya Bungoma wanataka police station mpya hapa. Watu ya Bungoma wanahitaji court. Watu ya Bungoma wanahitaji hiyo maendeleo ikuje hii sehemu. Kwa sababu ukiwa na court hapa, court clerk wanaandikwa ni watoto wa hapa. Ama namna gani? Watchman akiandikwa ni mtoto wa hapa. Akitoka hapo anaishi kwa nyumba za watu ya hapa. Economy ina grow. Warembo wa hii area wanapata kuoleka. Sasa hiyo ni kitu mbaya kweli ama ni kitu mzuri? Nyinyi mnasema Kenya iendelee mbele? Mnasema kura ni 2027, watu waache kutusumbua? Mnasema kura ni 2027, watu waache kutusumbua? Maandamano kama mnafanya, enda ufanye maandamano kwa bedroom yako. Uende ufanye kwa nyumba yako. Uende ukasirike. Sasa ni kama mtoto anaingia kwa nyumba, baba yake yuko hapo, anakasirika na baba yake, anaingia kitchen, anapasua vitu, alafu baadaye akirudi anapata baba yake bado yuko. Sasa what do you succeed in doing? Utoto, ujinga. Wale watu wali-incite hao watu wote washikwe. Yule mtu ambaye aliwa-incite na yeye ndiye anajifanya anaongelelea watu ya Mount Kenya, atuambie wale walipoteza makazi, wale waliumia, nani sasa atawatetea because wako na shida? Tuache hii mchezo. Nyinyi mnapenda Kenya? Mtaombea Kenya? Mtaombea Kenya? Ni akina nani wanapenda viongozi wao wa hapa Kenya? Wacha leo. Mtasimama pamoja na sisi? Mtasimama na Ruto? Ni akina nani wanasema tulete Ruto hapa wachangie pia yao? Hapana. Ruto akaribishwi hivyo. Ruto siku hizi anakaribishwa hivi. Ni akina nani wanasema Ruto, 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 Ruto? Ni nyinyi wote. Kwa hayo machache na mengi, hata mimi pamoja na mbunge wenu, kwa sababu ni rafiki yangu, ninamsukuma na shilingi 200,000 katika hii maneno.
Osoro anatosha atoshi? Hebu weka mkono ya kule Kisii tuangalie. Sasa wacha tuite wakili anaitwa Samson Cherargei. Yeye ni senator wa Nandi County. Wapi makofi ya Samson Cherargei hapa?
Asante. Haya, asante DJ. Bungoma oye! Wacha nione salamu ya Bungoma, chebere chebere, nione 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 nione. Asante sana. Vile mmesikia, mimi ndio inaitwa Cherargei, natoka kaunti ya Nandi. Mnapokea salamu kutoka huko kaunti ya Nandi? Mnazipokea? Wakati huyu investor aliniita nikasema siwezi kosa, na mmetokelezea, mmetokelezea. Hivi ndio Bungoma inakuanga kila siku. Webuye iko namna hii. Twende mbele na investor, tufanye kazi pamoja, tuunge Wakenya, twende mbele. Basi mimi nataka nishukuru investor, ametualika hapa, tumekuja kusimama Na kufanya mchango ya maendeleo ya akina mama. Mnatukaribisha? Na nashangaa watu wengi wanasema, oh, mbona akina Safaruk, mbona akina Investor, mbona akina Wangwe, mbona akina Seneta Wakoli, mbona akina Mulanya, mbona akina Didmus Barasa ambaye ni Sandanin. Unajua yeye nimepea msichana kutoka huko Nandi Hills. Oh, walitaka kuniona, sorry. So hawa viongozi wote si tumefanya mzuri kuja kuchangia? Hawa wengine wakikula usiku tunawauliza, si usiku ni masaa ya shetani? So wakienda kukula na shetani tunawauliza, mbona wanatuuliza tukikuja kusaidiana hapa mashinani? Washindwe katika jina la. Na mimi nataka nishukuru nyinyi sana kwa sababu nitakuwa mfupi vile niko mfupi. Nataka kushukuru nyinyi kwa kunipatia ndugu ambaye anaongea Kiswahili safi, mwenyekiti wa masuala ya kilimo katika bunge la Seneti, Mheshimiwa Wakoli. Amefika juzi Senate. Unajua nimekomaa kidogo, hata nyinyi kidogo mniheshimu. Mimi nimekaa na Weta Senate, msinione hivi mdogo hivi. Papa wa Roma ni mtu yangu. Akiwa Senate nilikuwa mtu yake ya mkono. Tukimpea urais 2032 nitakuwa mtu yake ya mkono. Iko makosa? Iko makosa? Huyu Wakoli anafanya kazi na Mheshimiwa Safaruk amesema vizuri. Huyu kama chairman ya kilimo akiwa na Emmanuel Wangwe, nikiwa pale tulifanya marekebisho na hawa wabunge wote kuleta marekebisho katika sekta ya masuala ya sukari. Na nataka nishukuru Rais William Ruto kwa sababu wakati alifutilia mbali 18 billion ku revive and create bonuses in the sugar sector, inasaidia mkulima kama nyinyi ambao unatembea sekta ya sukari. Si ni namna hiyo? Na hata saa hii tunapoongea hii sheria, ndugu Emmanuel Diana zote na akina Didmus na kila mtu maisha ya mkulima wa sukari katika mkoa wa Magharibi na katika miwa. So si anafanya kazi mzuri? Ameingia Senate akafanya kazi kuliko wanaume 10. Mutamrudisha? Atakula tano tena. Na unajua yeye amefika tu juzi, hajakula hata half term. Na unajua wengine wanatupigia kelele na hata hawakumaliza round moja. Mama, kama mtu ameshindwa kumaliza round moja, hiyo ni mtu. Hiyo ni mtu. Na mimi nataka niulize watu wa Bungoma, hii serikali yenye tulisaidiana wote tukiongozwa na Rais William Ruto na Papa wa Roma, si ni tamu? Wa mama, ni tamu saa ile iko ndani ama iko nje? Ni tamu saa ile iko nje ama ndani? Naingia ndani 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 kabisa, si ndio? Mimi nataka niwaambie hata huyu Didmus tuliingia na yeye bunge, na huyu bishop mtu mzuri, na unajua alioa kwetu. Mimi nimekuja kuconfirm. Nimekuja kuconfirm huyu Didmus, huyu Didmus, huyu Didmus Wekesa Barasa, mutakubalia kwa heshima akuwe gavana yenu hapa? Mutamkubalia? Na mimi msikize, unajua Senate huyu ndio ataendelesha mambo ya devolution na maendeleo vile Kenneth Makelo Lusaka Kufuela amefikisha. Si aendelee mbele? Na ameoa kwetu. Tulimpea mtu mzuri msichana. Si tulimpea msichana? Basi sasa nyinyi heshima yetu simumpatie kiti ya ugavana. Si mtampea? Na huyu Faruk mnampea tano tena. Faruk mnamwambiaje? Na Papa wa Roma je? Ajipange hapo nyuma ya Rais William Ruto. 2032 tumsaidie aende mbele, asukume Kenya mbele.
Ya mwisho kabla sijapeana, watu wengi wanauliza kwa nini sisi tunamuunga Rais William Ruto kusema KBB 10 bila break. Ni kwa sababu ya SHA, ni kwa sababu ya Nyota Fund inasaidia vijana, ni kwa sababu ya Hustler Fund, ni kwa sababu mambo mingi ya affordable housing program, markets ambazo zinajengwa Kenya hii kusaidia kila mtu. Si nyinyi mmejirejista kwa SHA? Si tulipata mbolea kwa bei nafuu? Si marekebisho kwa sekta ya sukari imeonekana? Si kuna bonus ya sekta ya sukari? Si kuna chakula ya kutosha Kenya hii? Ndio maana tunasema Rais William Ruto ni KBB 10 bila, na tunasema tu ya mwisho. Nataka nifurahi nyinyi Bungoma, hamukukubali ile ujinga ilikuwa inaendelea sehemu moja. Si ni namna hiyo? Nasikia Bungoma hii wakati wale mikora walikuwa wanachoma Nairobi, nasikia mulikuwa kazi zenu, mulikuwa mashambani, mulikuwa kazi zenu ya kujenga nchi, mulikuwa bedroom, kazi ikiwaka moto. Hamukukubali ile ujinga, si ndio? Na nataka niseme nikiwa Bungoma, nikimalizia Safaruk, all executors, planners, financiers of the looting, the burning of police station, the burning of county offices, the burning of government property, hawa wote lazima wafunguliwe. Naona Baba wa Roma ndio anafika. Anafika, ngoja atafika. Kesho wale mikora wako Nairobi, wacha niwaongeleshe yule jamaa wa mashares. Munipatie tu dakika moja, Weta atalanda hapa. Wale planners, executors, financiers, wale walichoma lami, wale walichoma kotini, wale walichoma police station, wale walichoma kwa askari, lazima washikwe, wafungwe, washukuliwe kamiti, ile kifungu irushwe wapi? Jehanamu. Si ni namna hiyo? Na mimi nataka niulize serikali, kama watu hawataki hiyo vitu ikae, tusijenge tena. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Na watu wametuweka kidole kwa mapua. Mtu akikuweka kidole kwa mapua utawachia bure? Si tutafunja hiyo mkono? Si ni namna hiyo? Wapi tutam nione chebere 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 chebere. Sasa mimi sasa.
Chik chik. Pai. Pai kinyosi. Pai we ekipodi kipodi.